Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 62 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kuwa sekta ya kilimo ni muhimu na ndiyo yenye kuajiri Watanzania wengi. Hivyo mapinduzi ya kilimo pamoja na mambo mengine yatachangiwa na uwepo wa wataalam wa kutosha wenye taaluma na ujuzi stahiki ili waweze kushauri matumizi ya teknolojia na kanuni bora za kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu huo, serikali imeweka mikakati mbalimbali ili kuleta mapinduzi ya kilimo ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya maafisa ugani wenye ujuzi ili kila kata na kijiji kiwe na afisa ugani mmoja. Aidha, serikali inaendelea kuboresha na kuwezesha vituo vya kilimo na vituo vya rasilimali za kilimo za kata kwa ajili ya kufundisha teknolojia mbalimbali za kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwaka 2016-17 serikali imeajiri maafisa ugani 8756 sawa na asilimia 43 ya mahitaji ya maafisa ugani 20,374 katika ngazi ya kijiji, kata na wilaya. Jumla ya wataalamu wa kilimo 8,000 ngazi ya stashahada na stashahada waliohitimu mafunzo katika vyuo vya kilimo wameajiriwa katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, serikali inaendelea kusomesha vijana tarajali na kuajiri kulingana na upatikanaji wa rasilimali fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati mingine ni pamoja na kuboresha huduma za ugani kwa kusambaza teknolojia za kilimo bora kwa wakulima kutumia njia mbalimbali hususan shamba darasa, vipindi vya redio na runinga, machapisho na maonyesho ya kilimo Nane Nane. Aidha, serikali itaendelea kutoa ushauri wa kitaalamu na kuandaa miongozo na mafunzo ya huduma za ugani, ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa kazi za ugani na kuboresha usambazaji wa teknolojia za kilimo bora kwa wakulima nchini.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na maelezo hayo Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi kabisa kumekuwa na dhana potofu kuwa kilimo imekuwa kama last resort. Hata ukiongea na watoto wetu wa shule ukiwauliza anataka kuwa nani, mmoja atakwambia daktari, mwanasheria, injinia na kadhalika. Sasa nilitaka nipate maelezo yako Mheshimiwa Waziri, ni mikakati gani sasa kama wizara au incentives gani mmeziweka ili iwe kivutio kwa hawa Watanzania na vijana wetu ambao kuna tatizo kubwa la unemployment. Hilo ni kwanza. Na la pili, Mheshimiwa Waziri, katika maelezo yangu ya mwanzo niliongelea swala la wataalamu, nashukuru kuwa umeliaddress, lakini kwenye ukosefu wa vitendea kazi Watanzania wamekuwa wakiwalaumu sana wataalamu, hasa hawa maafisa ugani kuwa wamekuwa wamekaa tu maofisini, lakini ukiangalia tatizo kubwa ni ukosefu wa vitendea kazi. Sasa ningependa nipate maelekezo yako, ni mkakati gani kama wizara mmeweka kuhakikisha hawa wataalamu wetu wanapata vitendea kazi kama vile pikipiki na zana za kufundishia ili tuweze kuleta mapinduzi ya hii sekta ya kilimo. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cyprian Tweve kama ifuatavyo. Kuhusu kuweka mazingira ya kilimo kuvutia watu wengi zaidi hususan vijana, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa kilimo kinavutia sana, na ndio maana hata baadhi yenu waheshimiwa wabunge ni wakulima hodari. Kwa hiyo kizuri kinajiuza, kilimo kinalipa, tayari kuna watu wengi wananufaika na kilimo na hivyo ni wasihi tu vijana kwamba kilimo ina manufaa. Lakini vile vile serikali imeweka mazingira mazuri sana ya kuwavutia vijana, na ndio maana tumeweka taratibu za wao kuweza kupata mitaji. Tumeanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tuna mfuko wa pembejeo, lakini vile vile hata benki za binafsi zinatoa mikopo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kilimo kinavutia, kuna uwezeshaji, kwa hiyo vijana wanakaribishwa. Swali lake la pili ni kuhusiana na Wataalam, maafisa ugani kutokuwa na vitendea kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili limezungumzwa sana, lakini mara nyingi vile vile imekuwa ni kisingizio. Kinachohitajika kwa afisa ugani anapokuwepo kwenye eneo lake la kazi ni elimu ile alionayo, ajaribu kutumia kuwafikishia wananchi. Mara nyingi katika ngazi ya kijiji huwezi kulalamika kwamba kwa sababu sina pikipiki basi siwezi kuwafikia wananchi. Watendaji wengine wa serikali walioko katika ngazi hizo wanafanya kazi zao. Kwa hiyo pamoja na ukweli kwamba kuna hitaji la kuhakikisha kwamba hivyo vitendea kazi viwepo, viweze kupatikana, lakini tunawasihi kwamba isiwe ni kisingizio. Lazima watumie elimu ambayo wanayo kwa sababu ni ajira yao, ili kujaribu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya kilimo bora.
Asante. Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Mwanza pamoja na wajasiriamali wote nchini Tanzania, naomba swali langu namba 63 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kutambua umuhimu wa SIDO katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu imekuwa na mipango na mikakati mbalimbali ya kuliwezesha shirika hili kutimiza majukumu yake. Kupitia bajeti kuu ya serikali, SIDO inatengewa fungu kwa ajili ya kujenga miundombinu ya ofisi na maghala ya viwanda, industrial sheds. Kwa mwaka wa fedha 17/18, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 7.04 kwa ajili ya kujenga miundombinu tajwa hapo juu katika mikoa ya Katavi, Manyara, Kagera, Geita na Simiyu. Nafurahi kutamka kuwa tayari shilingi bilioni 5 kati ya bilioni 7 zilizopangwa kufanikisha jukumu hilo hapo juu zimeshatolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hutoa fedha za mitaji kwa SIDO kupitia mfuko wa kuendeleza wajasiriamali NEDF. Mfuko huu ulianzishwa mwaka 94 kwa mtaji wa shilingi milioni 800 na mpaka sasa imechangia jumla ya shilingi bilioni serikali imechangia shilingi bilioni 5.05 ambazo zimezungushwa na wajasiriamali na kufikia shilingi bilioni 62.8 kwa mwaka wa fedha 12/17. Na kwa mwaka huu sasa tumetenga shilingi bilioni 7.14 kwa ajili ya mfuko huu. Na mahususi tutaelekeza juhudi zetu katika uanzishaji wa viwanda vidogo sana, viwanda vidogo chini ya mkakati wa wilaya moja bidhaa moja ODOP. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pia ina mkakati wa kuwatafutia SIDO wabia wa nje ili waweze kuwasaidia kufikisha huduma kwa wananchi, hasa wafanyabiashara na wenye viwanda vidogo. SIDO inashirikiana na shirika la viwanda la India, National Small Industry Corporation of India, katika masuala ya kukuza teknolojia. Ushirikiano huo unahusisha uanzishwaji wa kiatamizi cha teknolojia za aina mbalimbali katika mitaa ya viwanda eneo la Vingunguti, Dar es Salaam. SIDO imewezesha kuingia ubia na shirika la maendeleo la Sweden na wamepatiwa shilingi bilioni 1.8 kuanzisha kongano. Vile vile SIDO imewezeshwa kuingia ubia na shirika la maendeleo ya uchumi la Canada, Economic Development Associates, ambao unawezesha kutoa mafunzo ya kuimarisha na kuendesha biashara katika ukanda wa Mtwara na Lindi na ukanda wa Morogoro mpaka Arusha.
Mheshimiwa Kiteto Koshuma, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa SIDO ndiyo mlezi wa viwanda vidogo vidogo pamoja na vya kati, ambapo tunatarajia viwanda hivi viweze kuelekea katika kuwa viwanda vikubwa na hivyo kuweza kuwezesha uchumi wa viwanda kuendelea hapa nchini Tanzania. Na waziri amekiri kabisa kwamba serikali imelitambua hilo na imekuwa ikitenga fedha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, utakubaliana na mimi kutenga fedha na kupeleka fedha ni kitu kingine. Kwa taarifa nilizonazo kabisa ni kwamba serikali kwa mwaka 2015-16 ilitenga shilingi milioni 500. Mwaka 2016-17 serikali ilitenga shilingi bilioni 2.4. Na kwa mwaka 2017 kwa majibu ya waziri serikali imetenga shilingi bilioni 7.14.
Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pamoja na kutenga fedha hizi zimekuwa haziendi. Kwa maana hiyo tunategemea nini? Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kauli mbiu ya viwanda ambayo tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kweli itaweza kutimia kwa mwenendo huu wa kutokupeleka fedha? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wa mkoa wa Mwanza wamekuwa wakijishughulisha na shughuli za viwanda vidogo vidogo. Lakini changamoto kubwa waliokuwa nayo ni kukosekana kwa vifungashio ambavyo wanavipata kwa gharama za juu sana na hivyo kushindwa kujiendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujua kwamba serikali inawezaje kuwasaidia wanawake wa mkoa wa Mwanza ili waweze kupata kiwanda cha vifungashio ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma kama ifuatavyo. Napenda nikiri na nakubaliana naye, ujenzi wa uchumi wa viwanda endelevu unatokana na viwanda vinavyoitwa LGI, Local Grown Industries, sio hizi FDI. Hawa wanatafuta green pasture, wataondoka, na serikali inalitambua hilo. Mwaka jana tulipashwa kupewa 2.4 bilioni, hatukupewa. Tumeiomba serikali tupewe 7.04 bilioni. Nina imani serikali itatoa pesa hizo na nizifuatilia. Napenda niishie hapo, na kamati yangu imefanyia kazi, na tusipotoa pesa hizo, hivi viwanda tunavyoita FBI au ni Kwale, huwezi kulisha Kwale ukawaacha watoto wa kuku. Naomba niishie hapo. Swala la vifungashio, vifungashio ni tatizo kwa wajasiriamali wote wadogo. SIDO tumeamua kuwekeza katika kiwanda cha vifungashio, na hicho kitatoa vifungashio kwa akina mama wote na wajasiriamali wadogo. Lakini nichukue fursa hii kuwahimiza wajasiriamali wanaoweza kuwekeza kwenye biashara hii wawekeze katika vifungashio. Tunatumia pesa nyingi za kigeni kuagiza vifungashio kutoka nje ya nchi.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto, sasa ulize swali lake.
Asante Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Lushoto naomba swali lao namba 64 liweze kupatiwa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shabani Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu KKK kwa wanafunzi wanaosoma madarasa ya chini, hususan elimu ya awali, darasa la kwanza hadi darasa la nne, na watu wazima wasiojua kusoma na kuandika, kwa kuwa stadi hizo zinawawezesha kupata umahiri katika stadi za KKK. Mheshimiwa Spika, serikali itawasiliana na mtaalamu wa GraphoGame Kiswahili ili kufahamu jinsi teknolojia hiyo inavyofanya kazi. Wizara itakapojiridhisha na ufanisi wa matumizi wa teknolojia hiyo, itafuata taratibu stahiki na kuidhinisha matumizi ya teknolojia hiyo shuleni.
Mheshimiwa Shaban Shekilindi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipa niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza pamoja na maswali majibu mazuri ya Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati waziri anaendelea kufanya utafiti juu ya Graph Game, je, serikali ina mpango mkakati gani wa haraka wa kuweza kuwapatia baadhi ya vifaa ili wataalamu wetu hao waendelee kuwasaidia watoto wetu, pamoja ya kwamba swala hili litakuwa ni swala la kitaifa? Swala la pili, kwa kuwa serikali ya awamu ya tano ni ya hapa kazi tu, je, Mheshimiwa Waziri upo tayari kuongozana na mimi wakati bunge likiahirishwa ili ukaone juhudi za wataalamu hawa watokao SEKOM wanaofanya kazi kubwa kuwasaidia watoto wetu, hasa mama yangu mtaalamu anaitwa Mama Gorosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Shekilindi kwa pamoja kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimezungumza kwamba wizara ingependa kujiridhisha namna gani teknolojia hiyo inavyofanya kazi na namna gani inavyoweza kuwanufaisha wanafunzi wengi zaidi na wananchi kwa ujumla. Kwa hali hiyo, kama ilivyo kawaida yetu sisi waheshimiwa mawaziri wengi tumekuwa tukiambiwa kutembelea maeneo na tunafanya hivyo. Kwa hiyo niombe tu kwamba nitakuwa tayari kutembelea katika eneo lako kujiridhisha, lakini vile vile kuona uwezekano wa kutoa vifaa ambavyo vitahitajika kama ambavyo umeomba Mheshimiwa mbunge, na nakushukuru kwa ufuatiliaji wako.
Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, mbunge wa Babati Mjini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali letu namba 65 sasa lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, mbunge wa Babati Mjini, kwa niaba ya waziri wangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iliamua kuondoa malipo ya ada kwa elimu msingi inayojumuisha elimu ya awali pamoja na darasa la kwanza hadi darasa la kidato cha nne kama utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ibara ya 315 na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20 ibara ya 52A. Lengo la sera hii ni kuhakikisha kuwa watoto wote wenye umri wa kwenda shule wanapata fursa hiyo bila kikwazo chochote. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na umuhimu wa maamuzi hayo ya serikali kwa ustawi wa wananchi na serikali kwa ujumla, mwezi wa Februari mwaka 2017 wizara ilifanya ufuatiliaji kuhusu utekelezaji wa sera hii ili kubainisha mafanikio na changamoto kwa lengo la kuimarisha utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumtaarifu Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kuwa serikali itatumia matokeo na mapendekezo ya ufuatiliaji uliofanyika kutatua changamoto zilizojitokeza ili kuhakikisha lengo la serikali la kutoa fursa kwa watoto wote wenye umri wa kwenda shule linafikiwa.
Mheshimiwa Pauline Gekul, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza ni vizuri serikali ikakiri kwamba imeshindwa katika sera hii ya elimu bure. Na nitatoa mfano. Fedha mnazopeleka katika shule zetu, 35% ni fedha kwa ajili ya utawala. Na chini ya utawala kuna mambo matano yafuatayo. Kuna stationery, kuna maji, kuna walinzi, kuna umeme na kuna dharura. Nitoe mfano katika sekondari moja ya Babati, sekondari ya Bagara, mnapeleka 1,700,000, 35% ni 324,916.55. Katika 324,000 mlinzi analipwa 150,000, maji 200,000. Acha stationery, acha dharura. Kwa hali ya kawaida walinzi wameshaondoka katika shule zetu. Maji yamekatwa katika shule zetu za msingi na sekondari. Mheshimiwa Waziri, ni kwa nini hamtaki kueleza ukweli kwamba mmeshindwa kutekeleza sera hii kwa sababu shule zetu zimeachwa sasa na hakuna maji? Naomba majibu ya serikali. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Waziri, katika majibu yako unasema kwamba tangu Februari 2017.
Mheshimiwa Gekul, tusaidie ufupishe kidogo maelezo ya la pili kwa sababu la kwanza umechukua muda mrefu sana.
Sijakupata Mheshimiwa Naibu Spika.
Fupisha maelezo ya swali lako la nyongeza la pili kwa sababu swali lako la nyongeza la kwanza limechukua muda zaidi.
Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa Mmefanya uchambuzi huu tangu Februari 2017 mpaka sasa hamjarekebisha haya. Ni kwa nini sasa msiruhusu wazazi wachangie maji na walinzi katika shule zao? Kwa sababu sasa ukitaka kuchangia tu mnasema serikali inapeleka fedha wakati serikali haipeleki. Toeni mwongozo tuchangie kuliko watoto wetu wakose maji na walinzi waache shule zetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Gekul kama ifuatavyo. Swali la kwanza, serikali haijashindwa. Narudia tena kusema serikali haijashindwa. Kwa nini nasema serikali haijashindwa? Nimeshatembelea mikoa mingi sasa hivi. Nimeshatembelea shule nyingi sasa hivi. Kimsingi wanashukuru sana kwamba sasa kuna utaratibu wa wazi wa kupeleka fedha hizo kwenye shule, wao wenyewe wanapanga, isipokuwa lazima nikiri bado yapo matatizo machache yanayohitaji kurekebishwa. Tatizo mojawapo lilikuwa ni kutokuwa na ubora wa takwimu. Kuna baadhi ya shule zilikuwa hazijaweza kuleta takwimu zilizo sahihi, na hapo ndipo tulipoweza hata kubaini wanafunzi hewa, na hivyo tukaweza hata kusevu baadhi ya fedha takriban shilingi milioni 720 zilizokuwa zinaenda zikiwa hewa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais na sisi kupitia wizara hizi mbili tumekuwa tukisema kila wakati kwamba wazazi wasijitoe katika kuendelea kusaidia elimu nchini, na pale panapoonekana kuna mahitaji ya msingi, zipo taratibu zimeshatolewa mwongozo, kamati za shule kushirikiana na wazazi kuweza kuendelea kushirikiana na serikali katika kutatua. Swala la pili, nadhani nimejibu yote kwa ujumla. Kwa hiyo nachokuomba tu Mheshimiwa, kule kwenye jimbo lako endelea kuhakikisha unashirikiana na kamati za shule, lakini pia na uongozi kuona kwamba elimu hii tunaishughulikia wote kwa pamoja. Na hili sio swala la kusema nani afanye nani asifanye. Mzazi anao wajibu wa kwanza katika kuhakikisha mwanafunzi wake anasoma vizuri.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Abdallah Haji Ali, mbunge wa Kiwani, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swala langu nambari 66 lipate majibu.
Upande wa serikali sijui ni nani anasimama. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Haji Ali, mbunge wa Kiwani lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wastani jumla ya futi za ujazo milioni 145 za gesi asilia huzalishwa kwa siku katika visima vya uzalishaji gesi asilia vya Songosongo na Mnaza Bay, ambapo kiasi cha futi za ujazo milioni 90 huzalishwa kwenye visima vya Songosongo na kiasi cha futi za ujazo milioni 55 huzalishwa katika visima vya Mnazi Bay. Mheshimiwa Naibu Spika, gesi asilia inayozalishwa hutumika kuzalisha umeme katika mitambo ya Songes megawatts 189, Kinyerezi megawatts 150, Ubungo 1 megawatts 102, Ubungo 2 megawatts 129, Somangafungu megawatts 7.5, Tegeta megawatts 45 na Mtwara megawatts 18. Aidha, kiasi kingine cha gesi asilia hutumika kama chanzo cha nishati kwenye viwanda 42 vilivyounganishwa pamoja na matumizi madogo kwenye nyumba kwa ajili ya kupikia na kuendeshea magari. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha jumla ya shilingi bilioni 488 zimekusanywa kutoka kwenye mauzo ya gesi asilia kwa miaka 6 tangu 2011 hadi 2016, sawa na wastani wa kiasi cha shilingi bilioni 81.3 kwa mwaka. Mapato haya huwasilishwa hazina kwa mujibu wa taratibu husika.